Ama labda uko na wengi, huwezi jua ni nani exactly.
Hapana.
Ama hauna?
Ai. Ai, si.
So hello guys, manze, it's Truke again manze. Thank you sana kwa hizo subscriptions, everything you be doing for us manze. Asante sana, asanteni sana manze. 23K subscribe, 24, yeah, 24K subscribers manze. That is not a joke. That is not a joke manze. Asanteni sana. We are on our journey to 30K. Yeah. But tunataka silver button. So asanteni sana na endeleeni hivyo tu kusubscribe. Asanteni kwa wale wenye wamekuwa wakicomment hapo, wakiona mistakes zangu wananiambia na try juu chini kuzirekebisha. So today tunaongelelea kuna msee nicall, one of my fans aliniambia anaitwa Afric. Akaniambia amekuwa akifuatilia show zangu sana na pia yako na dem na kuna vile like dem yake walikuwa wanaishi na yeye, then ika happen dem yake akatoka huko akakuja Pipeline, akatoka Ruiru, walikuwa wanakaa Ruiru. So nili have kurecord ile voice yake na ndo hii sasa nataka niweke hapa msikie, then I go nini naenda niingie kwa nini kwa chat za online zenye alinichatisha nionyeshe venye kulienda. Alinitumia namba yake na kila kitu. So here is the nini, here is the call yenye nilirecord. Mnaweza sikiliza tu.
Kuna namba inampigia hivi.
Eh.
'Cause hata tukiwa na yeye kuna namba inampigiana sana sana.
Mhm. Okay.
Hizi yes hakosi kuchukua na anaongea hizo lugha zao, mimi sielewi.
Wewe ni kabila gani ndugu yangu?
Mi am a Burundian boy, mi ni wa Burundi.
Au umetoka Burundi?
Yeah.
Na unajua Kiswahili mzuri ndugu yangu, na venye hao watu wanakataa kujua Kiswahili rada, ama ulizaliwa huko?
So, unajua ni vile tu kama nilisoma, mi ni faselana bana, unajua ukienda mahali na environment na kunini na kufanya ujue.
Ah, ni kweli bro.
So sasa huyo jamaa akimpigia wanaongea wanaongea wanaongea, yeye hakosi kuchukua, mi sielewi.
Mhm. Mhm.
Nikaanza kumuuliza huyu anakupigana kila time, ambia huyu ni mahali nilikuwa naishi kwa ploti ni nini.
Mhm.
Ananiuliza mambo, unaona hizi stori za madem. Mi najifanya niko blind, yani najifanya tu hakuna kitu najua, but hiyo ikaanza nikaona imeanza ku affect roho yangu, mpaka nikafikiria huyu kuna maybe kuna kitu inaendelea behind my back.
Mm. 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 Okay.
So ndio hiyo ndio reason, main reason inafanya kwanza nijue who am I dating with, nisijipate kwa shida bana.
Yeah. Bana, usijipate mko wengi na uko peke yako, unafikiri uko peke yako ndugu yangu.
Na niletee maugonjwa hapo, unajua siku hizi ni kubad bana.
Ni kubad siku hizi bro.
Ni kubad sana. Sasa hiyo wewe utaniambia
Yeah.
shamaliza kujitayarisha.
Hata sasa ndo naenda nichangamke. I hope umepiga simu yake ukapata iko on.
Simu iko on throughout.
Ah, okay. Ni sawa basi, ile wacha niende nijue venye nitafanya then niseti macameras nimshtue.
Mm?
Wacha nianze
Yeah, so guys, hivyo ndo kulienda.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Yeah, hivyo ndo kulienda na sahii nataka kumcall na nicall na call mse kwanza nimwambie kila kitu, then na add nini na add call niwapigie wote wawili wasikizane. So napigia dem nimuulize anaitwa nani bla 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 venye tunafanyanga kama kawaida. So guys, stay tuned na you keep subscribing. Kama huja subscribe hujafinya hiyo button ya red, tafadhali nakuomba, siwezi kulazimisha mimi. Tafadhali subscribe. Yeah. So namba yake iko wapi ndugu yangu hapo? Namba yake iko wapi? Afric. Okay. Hiyo ni namba yake jameni. Acha ni search Afric. Afric, yeah. Ndio hii.
Yo, wakati. Yeah, na go through. Kisha nikae hapa. Hello bro.
Yes.
Hey, Sando na mcall.
Mhm.
Wacha ni add call kwa hii. Ndo tumsikie. Lakini sasa sikuwa nimechukua hiyo namba WhatsApp. Wacha nione kama anaweza ichukulia hapa. Umeniambia sio mtu kutuleta juu, si ndio?
Ah ah.
Ni mtu tunaweza sikizana tu vizuri.
Eh, eh.
Okay. Ndio hii hapa wife. Bro, umemsave wife na unamwogopa bwana.
Eh, bana.
Okay, ndio hii sasa.
This call is now being recorded.
Eh?
Mhm.
Okay. Wacha ni save yenye tu umeiweka ndo ni search haraka haraka.
Eh.
Okay. Wife. Okay.
Hello.
Hello, mambo?
Poa.
Aha, uko aje?
Niko poa.
Naongea na nani tafadhali?
Wewe ni nani?
Okay, mi naitwa Director J.
Eh?
Mimi naitwa Director J kutoka True K TV na nilikuwa nataka kuongea na wewe 1 2 3.
Eh. Eh. Eh.
Sijui kama ni vibaya.
Hebu niambie.
Okay, so kuna rafiki yangu fulani amenipigia simu akaniambia kuna msichana ambaye anampenda sana, na huyo msichana ika happen kukuwa ni wewe.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Sasa sijui kama wewe unajua mtu fulani anakupenda sana ama wewe unajua mtu fulani unapenda sana.
Mm.
Eh, uko na boyfriend?
Hebu niambie ni nani?
Ah, sasa nitakwambia ni nani, lakini that is the trick.
Eh.
So ukiniambia boyfriend wako, I'll definitely tell you.
Hapana, niambie mwenye amekupea.
Mwenye amenipea namba?
Eh.
Sasa si unaona siwezi kupigia nikiwa stranger.
Mm.
Yeah, mwenye amenipatia namba yako ni mtu anakupenda sana.
Mm.
Anataka tu kujua unaitwa nani, chali yako anaitwa nani.
Ati nataka kujua nafanya?
Mimi ndo nataka kujua chali yako anaitwa nani.
Eh. Hebu niambie mwenye amekupea namba please.
Sasa unaona ukiniambia
Mm.
mi nitakwambia haraka sana, ama labda uko na wengi huwezi jua ni nani exactly.
Hapana.
Ama hauna.
Ai. Si ati hivyo.
Ehe.
Mm.
Basi kama ungekuwa naye, maana mi kama niko na dem ama niko na bibi nasema tu direct, bibi yangu ama manzi yangu anaitangwa hivi.
Mm.
Yeah, niambie tu anaitwa nani?
Ama nataka uniambie mwenye amekupea namba yangu.
Sasa unaona nikikupatia labda kidogo utakuwa umenichanganya hata mimi, like utakuwa sasa umeharibu utamu wa show.
Ah ah.
Eh, wewe ukiniambia tu jina ya chali yako, in fact mi nakuwa award.
Mm. Oh, Arfan.
Anaitwa Sam.
Arfan.
Al?
Faustin.
Eh?
Anaitwa Faustin.
14.
Faustin.
Full kid.
Ah ah, Faustin.
Eh. Hebu spell.
Ai, sinakwambia anaitwa Faustin.
Fosium.
Eh,
Fosium.
Faustin. Ama
Eh.
hello,
Eh, nakusikia.
Alfan.
Alfan.
Eh,
Ni Alfan ama ni Alfrik?
Alfan.
Anatoka wapi? Ni Mkenya?
Ah ah.
Eh.
Eh,
Oh, anatoka wapi?
Burundi.
Oh, ni Burundi.
Eh.
Na anaishi wapi?
Eh? Anaishi?
OJ.
OJ.
Eh.
Si Ruiru?
Eh, si nuko sasa.
Oh. Okay, basi umepita. Nilikuwa nataka tu hivyo. Ndugu yangu. Halo.
Eh.
Aya, ni sawa basi, acha nimpigie. Alikuwa anataka ku confirm kama kweli unampenda.
Sawa.
Aya.
Eh.
Yeah. I think huyu ndugu yangu na yake ilikatika. At least manze tumekaa sana kama hatujapata watu wako true. Tumepata for the first time. True K TV manze, hii ni ya tatu. Kuna mbili zilikataa kuingiana na sound, so ikakataa. So guys, asanteni sana manze kwa hiyo support, tumeshukuru. Huyu tumesanitize hapa, ni ukweli wanapendana. Hii imeenda true. Acha nione kama Africa atanicall juu nasikia nikaa credo yangu imekatika. Acha nisikie. Nimwambie Afric, ndugu yangu, demu yako anakupenda. Na alinidanganya by the way, aliniambia anaitwa Afric, kumbe ni Alpha. Afric Nicole, tafadhali.
Hmm?
Nipigie. Usijali, pia mimi ni binadamu. Na credit na credo upotea. Safaricom wananyonya bana, nilikuwa nimeweka kaso. But anyway, asanteni sana guys manze kwa hiyo support, asanti sana manze. Asanti, mimi nasema tu asanti. Yeah, na wenyewe wamesema wataki nicheke sicheki. Tunabonda, seriousness, tuko job, si ndio? Yeah, tuko job. Hii ingine sidhani kama iko na maana yenye anahitaji kumwambia, tunaweza katia hapo. Alafu twende mtaa ingine, twende mtaa tukatafute ya watu. Asanteni sana guys. Shukran and keep subscribing.